إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه. نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، فالعياذ بالله من البدع الضلالة، اللهم آمين. Ndugu zangu katika imani, kwanza kabisa napenda kutoa shukurani za dhati kwa uongozi wetu wa jimbo la Muleba, jimbo la taasisi ya vijana wa Ansar, kwa kunipa fursa hii kwa mara nyingine tena kuweza kukaa na ndugu zangu katika imani kuzungumza mambo ya dini yetu. Mola walipe kila la kheri kwa wao walioandaa muhadhara huu na wale ambao wamekuja kwa ajili ya kusikiliza mambo ya kheri kama haya. Ndugu zangu katika imani, mada ambayo nimekusudia kuzungumza leo na Waislamu wa Muleba hasa ni mada inahusiana na mambo ya elimu. Na sababu ya kuzungumza mada hii ni ile hali ambayo tunayo Waislamu ya udhaifu mkubwa mno katika masala ya kielimu. Tena tukisema masala ya kielimu tunakusudia elimu zote mbili, elimu za dini au elimu ya dini na elimu ya mazingira. Kwamba ukiangalia historia ya Waislamu kwa ujumla tangu ujio wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tangu Uislamu ulipoanza katika hali ya unyonge mpaka ukawa na nguvu, ikapelekea kwamba waliokuja baada ya kifo cha Mtume ambao masahaba wakaendeleza Uislamu, na waliokuja baada ya masahaba wakaendeleza Uislamu, na waliokuja baada ya waliokuja masahaba wakaendeleza Uislamu, mpaka kufikia Uislamu umefika sehemu kubwa katika ardhi hii, upande wa mashariki ya mbali na upande wa magharibi ya mbali kwa wakati huo, mpaka ukafikia nchi za Afrika. Bali nchi za Afrika twasema Uislamu umetangulia mwanzo kabla hata ya kuingia Madina, kwa jinsi sira au tarehe inavyoonyesha kwamba juhudi kubwa aliyoifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam na waliokuja baada yake masahaba walieneza dini tukufu hii ya Uislamu ukaenda pembe zote za ardhi kwa wakati huo. Kwa hiyo katika mambo ambayo wanakumbukwa Waislamu kihistoria na wasio hata kuna Waislamu juu ya maendeleo waliowafikia juu ya elimu kwa ujumla. Tukisema elimu twakusudia elimu ya dini, yaani elimu ya kisheria na elimu ya mazingira. Wanahistoria wote wanajua, wanakiri, nasema hata wasio Waislamu, kwamba hata na vyuo vikuu vile vya elimu ya mazingira vya kwanza kabisa vilianza kujengwa nchi za Ulaya na baadhi yake nchi za Arabuni kama vile Iraq, Baghdadi, mavyuo vikuu ambayo yalitoa taaluma mbalimbali hata na za dunia, na mabingwa wakubwa kabisa wa fani mbalimbali wa Kiislamu wametokana na juhudi hizo walizozifanya Waislamu zama hizo. Kwa hakika hata kihistoria wazungu walikuwa wakitoka nchi za mbali wakija katika nchi ya Spain ambayo ilikuwa ikitawaliwa na Waislamu karibu karne 8-9. Walikuwa wakija kusoma, watoto wa Kiingereza, watoto wa Kizungu wakija kusoma fani mbalimbali kwa lugha ya Kiarabu, halafu walikuwa wakienda kule wakifasiri hizi taaluma kwa lugha za kwao. Bali pia hata na uchumi wa Waislamu. Uchumi wa Waislamu ulikuwa mkubwa mno kiasi ambacho kihistoria inaonyesha hata zile coins, sarafu zilikuwa zikitumika na nchi za Ulaya zilikuwa zikichapishwa katika dola ya Kiislamu ambayo ilikuwa ikiitwa Andalus, Spain kwa wakati huo. Bali si huko tu, Uislamu uliendelea kukua huku pwani ya Afrika Mashariki mpaka hata Waislamu walifikia kuanzisha kijidola kidogo cha Kiislamu katika maeneo ya Kilwa, jambo ambalo hata athari zake zipo na kila mtu anayekwenda Kilwa atakwenda kugundua juhudi zilizofanywa na Waislamu. Katika kisiwa ambacho mimi nimewahi kutembelea cha Kilwa, kuna athari za majengo mazuri makubwa kubwa kuonyesha kwamba kuna wakati Waislamu walikuwa katika hali nzuri mno. Na pia historia inaonyesha hata isiyoandikwa na Waislamu kwamba kule Kilwa ilikuwa ni senta ya biashara Afrika, kwa maana watu wanaotoka nchi za Arabuni, watu wanaotoka nchi za Ulaya walikuwa wakipeleka biashara zao pale Kilwa, ndio ilikuwa bandari kubwa, na wao walikuwa wakichukua bidhaa mbalimbali za Afrika huku kuzipeleka kuzitawanya nchi mpaka China huku. Na pia historia inathibitisha kwamba Kilwa kulikuwa na mashine ya kwanza ya kutengenezea sarafu ambazo zimeandikwa la ilaha illa Allah. Hii kuonyesha kuna kipindi Waislamu walikuwa juu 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 zaidi. Na bila shaka hii ni ahadi ya Allah kama ilivyokuja katika Suratul Nur. Mwenyezi Mungu anasema wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani la yushrikuna bi shay'a. Allah ameahidi katika Qur'an Suratul Nur, nakumbuka aya 55, wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihati, ameahidi Mwenyezi Mungu katika waumini katika nyinyi. Wa'ada Allahu alladhina amanu, katika nyinyi mlioamini na wakatenda matendo mema, atawajalia kuwa makhalifa katika ardhi hii, kuwa mabwana katika ardhi hii, kwa maana atawajalia kuwa ni watawala wa nyanja zote kama alivyowatawalisha waliokuja kabla yenu nyinyi. Halafu atawamakinishia dini yenu, itakuwa ndio dini bora, ndio dini shinde kuliko dini nyingine, na atawabadilishia hofu mlizokuwa nazo kuwa ni amani. Na kweli miji ya Waislamu ilikuwa ni amani, na hili linashuhudiwa hata na watu wazima walioishi katika nchi hii. Maeneo ya Waislamu ilikuwa ni amani tu, bali kila mahala ambapo panaishi Waislamu kwa wingi kuna amani. Kwa nini? Kwa sababu dini yenyewe inaitwa al-Islam, amani. Kwa hiyo maendeleo ya Waislamu hasa hasa yalitokana na maelekezo na mafunzo ya Qur'ani na Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambayo hii Qur'ani na Sunna ndio iliyowahimiza kutafuta elimu, tena zote mbili, elimu ya dini na elimu ya mazingira. Katika vitabu vitakatifu vinavyodaiwa vipo, ni kwamba Qur'ani ni kitabu pekee ambacho kimehimiza kwa kiasi kikubwa swala la elimu, bali wanasema kwamba aya ya kwanza iliyoshuka ni ya amri ya elimu. Anaambiwa Mtume, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako. Kwa hiyo hii ni amri, anaambiwa Mtume na tuambiwa na sisi Waislamu. Isitoshe, kuna aya nyingi katika Qur'ani ambazo zinaonyesha fadhila za elimu, fadhila za wanaosoma elimu, na fadhila za wanaosomesha, na fadhila za kutafuta elimu. Yote haya kuonyesha namna gani Uislamu umeipa kipaumbele elimu. Ila tu tunataka tuwatanabaishe ndugu zangu Waislamu kwamba kuna elimu ambayo wanachuoni wanaita ashraful ulumi, ni elimu ambayo ni tukufu zaidi. Na ni ipi elimu tukufu zaidi? Ni elimu ya dini ya kisheria. Katika jumla ya aya ambazo zimeonyesha ubora wa elimu na ubora wa watu waliokuwa wameelimika ni aya mfano katika suratu Az-Zumar aya 9, Mwenyezi Mungu anasema qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, sema wewe Muhammad, je, ni sawa wale ambao wana elimu na wale ambao hawana elimu? Hapa jawabu kaachiwa msomaji ambaye ndiye anaulizwa.
Mtu mwenye akili timamu anajua jawabu lake. Kweli itakuwa sawa na mtu mwenye kujua na asiyejua? Bila shaka yoyote mwenye kujua atakuwa ni bora kuliko yule ambaye hajui. Halafu Allah subhanahu wa ta'ala anabainisha katika aya nyingine, ni Suratul Ankabut, anasema tilka al-amthalu nudribuha linnasi wama yaqiluha illa al-alimuna. Hiyo ni mifano ambayo Mwenyezi Mungu anaipiga kwa watu, hawatoingia akilini, hawatoingiza akilini mifano hiyo ila wale walioelimika, kuonyesha namna gani watu waliosoma wamepewa kipaumbele katika dini hii ya Allah subhanahu wa ta'ala. Isitoshe, aya katika Suratul Mujadila aya kwanza anabainisha cheo alichowapa wenye elimu pale aliposema yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Anawanyanyua cheo Allah subhanahu wa ta'ala wale ambao awama amewapa elimu katika nyinyi, wale ambao wameamini katika nyinyi na wale aliowapa elimu, kuonyesha kwamba mtu aliyesoma anapewa na daraja na Allah subhanahu wa ta'ala. Isitoshe, Allah anabainisha ni nani hasa mwenye kumwogopa na kumfanyia khushu Allah subhanahu wa ta'ala, anasema ni wale wenye elimu, kwa pale aliposema Allah katika sura Fatir aya 8, innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, hakika wale wanaomuogopa Allah subhanahu wa ta'ala katika waja wake ni wale waliosoma, ulama. Kuonyesha namna gani aya subhanahu wa ta'ala zinavyoonyesha fadhila za elimu na waliosoma. Jingine ambalo amelibainisha Allah subhanahu wa ta'ala, fadhila za kutafuta elimu, hasa hasa ile elimu ambayo tunasema wanachuoni wanaita ashraful ulum, elimu tukufu, elimu ya dini, elimu ya sheria. Fadhila za kutafuta, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wama kana almu'minuna liyanfiru kaffa, hai waumini. Mtume Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, hawawi waumini wote watoke kwa ajili ya kwenda kupigana jihadi, vita, haiwi hivyo. Kisha akasema falaula nafara min kulli firqatin minhum taifa liyatafaqahu fi ddin waliyundhiru qaumahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Litoke kundi katika nyinyi, hata mtu mmoja kama ikiwezekana, lende likajielimishe dini, halafu likishajielimisha dini lirejee makwao lipate kuelimisha na kuadharisha ndugu zao Waislamu. Kwa hiyo hapa kuna amri ya kutoka. Wanachuoni hapa wanafasiri aya hii wanasema kutafuta elimu ni jihadi ya kitali mbadala. Kuna watu katika Uislamu wanakalifishwa kwenda kupambana na maadui, lakini kuna wengine waambiwa waende wakapambane kutafuta elimu. Kwa hiyo wote wana fadhila za kupambana na adui, hawa adui mjinga na hawa adui kafiri. Wanachuoni wanafasema hii aya hii inatuashiria kwamba kutoka na kutafuta elimu ni jihadi mbadala, na haya yamethibitishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa ndani ya Sahihi al-Jami kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man kharaja fi talabi al-ilmi fahuwa fi sabilillah hatta yarja. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yeyote mwenye kutoka kwa ajili ya kutafuta elimu basi huyo yuko katika jihadi fi sabilillah mpaka atakaporejea. Kwa maana akifa njiani kwa lengo la kutafuta elimu amekufa shahidi. Hii ndiyo misimamo sahihi ya Waislamu na Uislamu juu ya fadhila za elimu. Jingine ambalo tunataka kulibainisha, hajasahau Mtume sallallahu alaihi wasallam kuelezea fadhila za kuelimisha. Wewe ukishapata elimu basi unatakiwa uifikishe kwa ndugu zako.
Anasema sallallahu alaihi wasallam, li an yahdiya Allahu bika rajulan wahida khairun laka min humurin na'ami. Ukimwelimisha ndugu yako dini Allah, basi ni kheri kwako kuliko upate mangamia manono manono utakayopata katika vita ya jihadi. Mtu akiongoka kwako wewe kumwelimisha jambo la kheri, basi ni bora kwako wewe kuliko yule anayepata ngawira kutokana na jihadi aliyopigana. Hii kuonyesha namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelezea fadhila za elimu. Halafu vile vile katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, mbora wenu ni yule aliyejifunza mwongozo Qur'ani halafu akaelimisha na watu. Angalia jamii yetu, wakati Allah anabainisha kwamba mbora wetu sisi ni yule mwalimu wa Qur'ani, sisi jamii imemfanya mwalimu wa Qur'ani ndiyo dhalili katika madhalili wanaoishi katika jamii yetu. Amepuuzwa na kupuuzwa kabisa, wakati huyu ndiye ambaye anaelimisha watu mwongozo wa maisha, kwa sababu Qur'ani imesifiwa kwamba ni hudan linnasi wa bayinatin minal huda, kwamba huu ndio mwongozo kwa watu. Kwa hiyo mtu ambaye anawaelimisha watu mwongozo wa Allah subhanahu wa ta'ala, jamii imempuuza, imemdharau. Angalia walimu wetu wanavyoishi katika maisha ya unyonge sana. Jamii imewasahau, hasa watu wenye uwezo wao. Hawajui fadhila za kuwatunza watu hawa ambao ni walimu, na hasa kwa vile tunawapelekea watoto wetu wadogo kuwasomesha, lakini hata hao wanaoamua kuwapeleka watoto kuwasomesha hawajatambua umuhimu wa walimu wa dini. Fadhila nyingine za kusomesha, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi imepokewa na sahaba mtukufu Abu Umama, amesema kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba inna Allaha wa malaikatahu wa ahlu samawati wal ardi la hatta namlata fi juhriha. Anasema hakika Allah na malaika wake na wale waliokuwa mbinguni wote malaika na wale waliokuwa ardhini na hata wadudu wadogo wadogo kama sisimizi wanaoingia kwenye mashimo yao, basi wa hatta alhuta, mpaka na samaki aliyokuwa baharini, la yusalluna ala muallimi nnas alkhaira, hao wanamtakia rahma. Vyote vilivyotajwa hivyo vinamtakia rahma na maghfira yule mwenye kuelimisha watu kheri. Tena hii imekuja kwa ujumla, mwenye kuelimisha watu kheri yaingia ndani yake dini na elimu ya mazingira. Cheo cha mwalimu, mwalimu ana manzila kubwa mbele ya dini ya Kiislamu, kwamba wewe kadri unavyofanya ile kazi, basi kazi yako kuombewa dua tu mpaka na samaki waliokuwa baharini. Hii inaonyesha namna gani Uislamu umeweka fadhila kubwa katika kazi ya kusomesha hasa dini. Jingine ambalo muhimu sana, nini hukumu ya kusoma elimu kwa ujumla? Wanachuoni wamegawa elimu katika aina mbili. Kuna elimu ya dini, elimu ya sharia, na elimu ya mazingira au sekula wanaita, ambalo sio jina zuri hasa neno sekula, kwa sababu maana yake sekula ni kukanusha Allah, lakini tafsiri ya Kiswahili nzuri hivi sasa elimu ya mazingira, elimu za ufundi, elimu za sayansi, elimu za jiografia, historia, hisabati, mfano wake. Hizi elimu zinaitwa elimu za mazingira. Sasa wanachuoni wamezigawa elimu. Kuna elimu ambazo unakalifishwa wewe Muislamu kuisoma kwa wajibu, kwamba si jambo la khiari. Wewe tangu upate fahamu watakiwa uisome hiyo elimu. Nayo nini? Elimu ya dini, elimu ya sharia.
Wanasema hii ni elimu ambayo ni faradhi aini, ni lazima kwako wewe binafsi, kwamba wewe ukiwa ni mdogo ule wajibu anaubeba baba yako au mzazi wako. Si umeshafikia umri wa kupata maarifa, kwa mfano miaka 7, basi anayewajibika kukuelimisha wewe ni baba yako, mzazi wako, na hasa baba yako. Ndio maana pale utakuja Mtume anasema allimu auladakum ssalah, unaona, idha balaghu sab'a, waelimisheni watoto wenu swala wakifikia umri wa miaka 7. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia wazazi, waelimisheni watoto wenu swala ambayo ndio nguzo katika dini wakati wamefikia umri wa miaka 7, na wakifikia miaka 10 wakikaidi, wapigeni, wachapeni. Kwa hiyo hiki ni kipindi ambacho wanachuoni wanakubaliana, kipindi cha tamyiz kwa mtoto kufikia umri wa miaka 7, basi ule wajibu wa kumwelimisha mtoto wako dini ni wako wewe mzazi, mpaka afikie umri wa bulughu, wa kubaleghe, ambao unaweza ukakadiriwa miaka 14 na 15. Hii ni wajibu wako wewe. Unaona? Baada ya hapo sasa ule wajibu unahama kufikia kwa mtoto, kwa sababu yule mtoto tena si mtoto kwa sheria. Katika sheria ya Kiislamu mtu mzima anaanza kipindi cha baleghe, sio kama ilivyo kwenye sheria za nchi zetu. Mtu anaambua mtu mzima akifikia umri wa miaka 18. Kwa sheria ya Kiislamu mtu anahesabiwa mtu mzima na ataanza kuhesabiwa matendo yake akiwa na umri wa baleghe. Ndio maana utakuta leo wanasiasa sema watu wanafanya ndoa za utotoni, kwa maana eti mtoto akiolewa na umri wa miaka 17 basi anaambiwa yeye bado mtoto. Hii dini haitambui siasa hizi. Dini nasema mtoto akifikia umri wa baleghe wa kike anaweza kaolewa, ni khiari ya mtoto mwenyewe, akisema mimi nasubiri, lakini sheria imemruhusu. Hakuna dini inayosema marufuku kumwoa mtoto miaka 17. Hakuna dini hiyo. Uislamu uko wazi juu ya hilo. Kwa hiyo swala la kumwelimisha mtoto, jamaa, sisi wazazi tunawajibika kuelimisha watoto wetu elimu za dini. Kwa nini? Kwa sababu hii ni faradhu aini, na faradhu aini inakusudiwa kusoma, haikusudii kwamba umwelimishe mwanao awe shekhe, awe mwanachuoni mkubwa. Kinachotakiwa kwa uchache kumpa elimu ya msingi ya dini yako. Elimu ya msingi ni ipi? Ni yeye kumjua Mola wake, huyu mtoto, kumwelimisha elimu ya tauhid ya kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, ni yeye kumtambua mtume wake, unaona, kumjua hasa yeye ni nani, na sisi wajibu wetu kwake bwana huyu sallallahu alaihi wasallam nini, kwamba tunatakiwa tumtii kwa yale aliyotuamrisha na yale aliyotukataza na yale aliyotukemea. Huyu mtoto ajue hilo, halafu ajue dini kwa ujumla, ajue ibada zake ambazo anawajibika kuzitekeleza kila siku, ibada za swala, ajue ibada ya saumu ambayo inakuja kwa baadhi ya siku ni ya sunna na kuna wakati ya faradhi, ajue ibada za hija. Kishakuwa ni mtu mzima huyu sasa, akishakuwa mtu mzima basi anatekeleza. Na vile vile ajue mambo ya halali, mambo ya haramu, mambo ya msingi katika dini atakiwa ajue. Ajue fadhila za masahaba, kwa sababu masahaba walikuwa wanaambiwa na Mtume waelimishe fadhila za masahaba.
Wema wao katika watu wema waliotutangulia sisi ni masahaba Mtume, ambao ndio wameitwa hawa ni karne tatu bora, kwa sababu wao wameishi na Mtume, wamejifunza kwa yakini kabisa aliokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hapa kitu ambacho tunataka tuzingatie jana, elimu nakariri kusema zimegawanyika sehemu mbili. Kuna elimu ambayo ni ya faradhi kwa kila mtu atakiwa awe nayo. Yaani itashangaza kwamba wewe mtu mzima una miaka 40 50 hujui Suratul Fatiha ya kuswalia, kwa sababu huwezi kuswali kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitabi, hana swala ambaye hakusoma Suratul Fatiha. Sasa wewe una miaka 40 wasema waswali, lakini hujui kusoma Suratul Fatiha, kuonyesha kwamba swala zako batili, hazina kitu. Na hasa uishi miji ya Waislamu, manake angalau umesilimu jana juzi, hujui, una udhuru, lakini unaishi Muleba, madrasa zimejaa hapa, kwamba una miaka 50 hujui kusoma hata Suratul Fatiha. Haya masulia mbele ya Mola utakuja ulizwa, thumma latusalunna yawma idhin anin na'im, utakuja kuulizwa juu ya neema uliopewa. Umepewa fahamu, umepewa akili, umepewa mwendo wa kuhangaika kutafuta, huwa umeshindwa kujifunza mambo ya msingi ya dini yako. Kwa hiyo hili limekuja kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema talabul ilmi faridhatan ala kulli muslimin, kuitafuta elimu ni faradhi kwa kila Muislamu. Hapa wanachuoni wanasema iliyokusudiwa elimu hapa ni elimu ya dini, ni elimu ya sharia. Kwa nini? Kwa sababu mgao wa pili wa elimu wanasema ni elimu ya mazingira. Hii wanachuoni wanasema hukumu yake ni faradhu kifaya. Nini maana ya faradhu kifaya? Ni faradhi, ni lazima yenye kutosheleza. Kwa maana sio lazima watu wote wa Muleba wajue shughuli mfano za ufundi wa cherehani au ufundi wa useremala au uvuvi au kilimo. Sio lazima watu wote, au sio lazima watu wote wajue kufanya biashara, au sio lazima watu wote wajue kupaka rangi, au sio lazima watu wote. Hizo wanasema wanachuoni ni faradhu kifaya. Nini maana ya faradhu kifaya? Pakijitokeza baadhi ya watu katika mji kama huu wakijielimisha, basi waliobakia hawana dhambi. Sijui mnanielewa maana fardhu kifaya. Ni jambo la lazima lakini la kutosheleza. Kwa maana baadhi yetu, kwa mfano elimu ya tibi, ya matibabu, tutaingia dhambini hapa kama watu wote wa Muleba tunashambuliwa na maradhi ya malaria, hakuna tabibu hata mmoja. Sote tutapata dhambi na twafa na madhambi yetu. Ni lazima watoke baadhi au watolee baadhi waende wakajielimishe elimu ya tiba, na wakishajielimisha basi dhambi sisi zinatoka, pakipatikana baadhi tu. Kwa hiyo wanachuoni wameita elimu hizi ni faradhi kifaya zenye kutosheleza. Elimu hizi nazo jama zina umuhimu wake. Kwa nini? Ni elimu saidizi katika kutekeleza ibada zetu. Kweli kuna ibada ambazo twazitekeleza bila usaidizi wowote. Kwa mfano ibada ya swala. Ibada ya swala sio lazima iswaliwe ndani ya msikiti. Mtume anasema wajuilat liya al-ardu masjidan wa tahura, nimejaliwa mimi ardhi yote hii kuwa ni msikiti. Lakini wakati huo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, man bana lillahi masjida bana Allahu lahu baitan fil janna, Atakayejenga msikiti kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi atamjengea nyumba huko peponi. Hii ni guarantee ya kwenda peponi. Sasa ile shughuli za ujenzi ile jamaa ndio faradhi kifaya. Maadamu Mtume kaagizia tujenge msikiti, lazima kuwe na watu wajenzi, elimu ya ujenzi. Kwa hiyo pakiwa na watu baadhi katika sisi watajenga, tayari hatupati dhambi. Hivyo hivyo katika ibada zetu swala, moja ya masharti ya swala kukubalika ni kuvaa mavazi. Unaona, kuvaa nguo, kujistiri, stara. Stara ni nini jama? Ni nguo. Na nguo yawezekana kuzivaa bila kushona, lakini nguo ambazo za kushona ni katika sunna pia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sote tumevaa nguo hapa, na hizi nguo tulizozivaa zimeshonwa. Sasa kama mji huu hakuna mshoni hata mmoja, nyote mwapata dhambi. Kwa hiyo hii elimu nayo inasaidia kutekeleza ibada zetu. Kama si wajenzi wa misikiti ambao ni faradhi kifaya, tungeswali kwa tabu, kwa sababu malengo ya kujenga hii misikiti ni kutuhifadhi na jua na baridi na mvua. Wa illa tungeweza kuswali kwenye, ingetosha kuswali kwenye ardhi. Hivyo hivyo tuje kwenye ibada mfano ya hija. Ibada ya hija zamani ilikuwa kuna njia mbili tu za kufika Maka: njia za kwenda kwa miguu na njia za kupanda vipando wanyama. Na vipando vya zama hizo ilikuwa ima ni punda au farasi au ngamia au kipando cha baharini, ndio kinamfikisha mtu Maka. Na Allah subhanahu wa ta'ala alipomwambia Nabii Ibrahimu awaite watu kwenye hija, kawaambia waje kwa mguu. Pale aliposema waadhin fi nnasi bilhajj ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiq, watangazie watu ibada ya hija, watakujia wewe ukiwa Maka, watakujia kwa miguu na wengine watapanda vipando wa wanyama mbalimbali kutoka njia za mbali kabisa. Kwa hiyo watu walikuwa wakienda Maka kwa vipando vya asili, ima kutembea kwa mguu au kutumia vipando vya asili vilivyoumbwa na Mola. Je, leo asilimia ngapi wanaokwenda hija wanaenda na njia hizi za kizamani? Tuje hapa Tanzania, ni wangapi wanakwenda ibada ya hija kwa miguu hivi sasa? Na waulizeni japo, wapo? Ukiona mtu enda kwa miguu ataka kujionyesha dunia nzima, unaona mimi mambo ya maonyesho. Kwa nini? Kwa sababu wako vijana wanakuja na baskeli, tumeona kutoka Ulaya mbali huko wanakuja kuhiji. Si kama hana pesa, basi wataka kujionyesha dunia nzima kwamba jambo hili linawezekana. Lakini leo mahujaji wote, bali wengi wanakwenda kwa ndege, wengine kwa meli za kisasa kabisa. Kwa hiyo hivi ni visaidizi katika kutekeleza ibada yetu. Ndio maana nazo hizi zina umuhimu wake. Kama nchi ina Waislamu haikushughulika na haya, itakuwa ni shida na ni hatari hata kwa maadui wetu. Kwa nini? Kwa sababu hata kama ni vita ikitokea baina ya Waislamu na makafiri, tutashindwa vita kama tukamatana na elimu za mazingira. Elimu ya mazingira ndio inayotupelekea tutengeneze silaha, au sivyo jamani? Kwa nini Waislamu leo wako nyuma? Kwa sababu silaha kubwa kubwa zote zatengenezwa na soko Waislamu. Ndio sababu ya kuwa Waislamu wanapigwa sana. Kwa nini? Kwa sababu hawajatekeleza yale maagizo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu wakati tunatakiwa tupambane na makafiri, twaambiwa tujiandae, wa'iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribatil khayli turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, Jiandaeni kadri mnavyoweza katika nguvu. Nguvu Mtume amefasiri ni uwezo wa kulenga shabaha. Lakini je, kulenga shabaha ni lazima utumie mkuki? Ni lazima utumie mshale? Kulenga shabaha kwa risasi pia, kulenga shabaha kwa bomu pia. Angalia wakati wa vita ya Iraki na Amerika, asili ya kupigwa Sadamu ni kwamba Wamarekani walikuwa na ndege ambazo hazipatikani kwa urahisi, huwezi kuzitungua. FB ngapi siambiwa huko, zinaenda juu sana, na madereva wa ndege hizo mapailoti ni vijisichana vidogo vya miaka 17, 18, havina nguvu hata ya kubeba kilo 10, lakini nguvu iko hapo kwenye ubongo. Ndege imetengenezwa ina bomu linaitwa smart bomb. Tayari bomu lile lishategeshwa huko lilikotoka huko Marekani, kwamba lende kwenye mji wa Baghdadi, lende likapige makao makuu ya ikulu ya raisi, na hiyo ikulu iko eneo fulani, umbali wake ni kiasi fulani, vyote vimekadiriwa kwa njia mitambo na mitandao. Na kweli bomu likirushwa huko juu linapiga pale pale. Ndio elimu hii aliyotutaka Mtume tuwe nayo. Kwa hiyo hatuwezi eti kusema tuwashinde makafiri kwa elimu ya dini tu. Elimu hii ya dunia ina manzila yake, ina nafasi yake. Angalia Imam Shafi'i ana msemo mzuri sana, anazungumzia juu ya masala ya kutafuta elimu ya dunia. Anasema rahimahullahu al-Imam Shafi'i, la a'lam ilman ba'da al-halal wal-haram ambalu min at-tibbi. Anasema sijui elimu ambayo ina fadhila, ina kheri kuliko elimu ya sheria ya halali na haramu, kama elimu ya matibabu, elimu ya udaktari. Kisha akasema illa anna ahla alkitabi kad ghalabuna alayhi, lakini Wakristo na Mayahudi wametushinda kwa hilo. Zama za Imam Shafi anaelezea udhaifu wa Uislamu walivyokuwa wamekataa elimu hizi. Asili ya kushindwa sisi na masoko Waislamu wamezikamata pia hizi. Sasa nusra itakuwa kubwa kiasi gani kama tumebeba zote mbili, elimu ya dini na elimu ya mazingira? Jingine jamaa ambalo ninakamilishia mazungumzo yangu leo ni haya matukio yanayojitokeza hivi sasa nchini kwetu. Katika jumla ya aya ambazo wanachuoni wanazitumia kuonyesha umuhimu wa elimu za mazingira ni Sura Hud aya 61, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, huwa ansha'akum minal ardi wasta'marakum fiha. Anasema yeye ndio aliyewaumbeni kutokana na ardhi, amewaanzisheni kutokana na ardhi na amewatakeni muijenge hiyo ardhi. Sio kujenga majengo, kuikuza, kufanya development. Ardhi kuinyanyua na kuijenga, sio kujenga majumba tu. Kilimo, mifugo, uvuvi, teknolojia, yote haya amewatakeni nyinyi Waislamu muendeleze hayo. Kwa hiyo hizi ni katika aya chache ambazo nazitaja tu mimi kuonyesha namna gani Waislamu tunatakiwa tuyaangalie mambo haya. Sasa matukio yanayojitokeza jana na hatari na wakabili Waislamu juu ya kizazi chetu, hasa sisi Waislamu wa nchi hii ya Tanzania. Sijui kama mmewahi kusikia kupitia vyombo vya habari kwamba mkuu wa wilaya ya Kisarawe kiasi cha wiki mbili iliyopita alivamia madrasa mbili usiku wa kuanzia masaa 6 na kuendelea juu usiku, kuvamia, na baada ya kukagua akaamrisha kuzifunga hizo madrasa.
na zikapewa masaa 24 watoto waliokuwepo hao wote wafunge virago waendee huko walikotoka. Jambo lilileta taharuki kubwa sana kwa Uislamu. Kuna wengine wamekasirika, unyonge ulioje huu, kwamba sisi tumeamua kuwapeleka watoto wetu kusoma dini halafu wanakwenda kufukuzwa. Yaani hawa watoto wabaki mitaani sasa, wafanye uhuni, wafanye mabalaa. Sisi tumeamua kwenda kuwahifadhisha kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kujifunza dini, jambo la faradhi kwetu sisi, tunafanyiwa unyonge namna hii. Lakini mkuu wa wilaya alitoa sababu nyingine zilionekana ni nzito kwa upande wa kanuni za nchi. Moja ya sababu ndio hii nataka muizingatie ndugu zangu, kwamba katika watu waliokuwa wanasoma pale ni vitoto vidogo vyenye umri wa kwenda mashule primary, na kwa mujibu wa kanuni za nchi hii za sheria za elimu, kuna kitu wanaita kanuni au sheria ya primary standard 7 compulsory education, kwamba mtoto shule ya msingi darasa la saba kusoma la kwanza mpaka la saba ni jambo la lazima. Kwa maana wewe mzazi usipompeleka mtoto wako shuleni ni kosa hilo, laweza kupelekea kifungo hasa. Kwa hiyo Mtanzania, mtoto akishafikia umri wa kwenda shule tu lazima wewe mzazi umpeleke shule. Sasa alichogundua pale baada ya kukashifu, alikuta kuna watoto wadogo ambao ima wametolewa na wazazi wao kuanzia darasa la pili la tatu, wamekwenda kuwasomesha dini kwa nia njema tu, kumbe wamekhalifu sheria. Kuna wengine wamemaliza la saba, lakini walitakiwa wapaswa kuingia sekondari, lakini wako pale wanasoma dini. Kwa hiyo hilo pia akaliona ni kosa. Na katika maneno magumu aliyosema kwamba mnafundisha watoto ugaidi hapa. Naona hili limewakera Waislamu kwamba watoto kwenda kusoma dini, kusoma Qur'ani, wanafundishwa ugaidi. Kwa hiyo akatoa amri, na baada ya kugundua mengine katika aliyoyagundua, anasema amekuta watoto wanasoma msikitini na wanalala msikitini, jambo ambalo kwa tafsiri yake sasa, kwa sababu ni Mnaswara, kwamba msikiti na kanisa ni eneo la ibada tu, itakuwaje nyinyi mgeuze kuwa ni sehemu ya kusomea na sehemu ya kulala? Nasema ni mtazamo wake kwa sababu, hebu niambieni ndugu zangu katika imani, hasa kwa wale waliosoma dini, ni mwanachuoni gani katika wanachuoni waliotangulia ambaye hakusoma msikitini? Katika maulamaa wetu wakubwa hao tunawajua sisi, maimamu Abu Hanifa, Imam Shafi, Imam Ahmad bin Hanbali, Imam Maliki, elimu yao kwanza wameitoa misikitini, na ndio utaratibu waliofundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kiasi kikubwa aliwafundisha vijana msikitini. Kama mnayo kumbukumbu kwa waliosoma sera na tarehe, kulikuwa na watu katika masahaba wanaitwa ashabu sufa, ambao walitoka mbali Madina. Ilipokuja aya wama kana almu'minuna liyanfiru kafa falawla nafara min kulli firqatin minhum taifa liyatafaqahu fi din, litoke kundi watu waende wakatafute dini. Watu wametoka vijijini wakaja kukaa Madina msikitini, wakalala hapo, wakawa wanasoma hapo, wanakula hapo. Na katika watu waliobahatika kukaa hapo msikitini ni sahaba mtukufu Abu Huraira radhiallahu anhu, na amechukua elimu kubwa sana katika wanachuoni, katika masahaba ambao wamechukua elimu nyingi kutoka kwa Bwana Mtume ni Abu Huraira, kisha mama Aisha radhiallahu anha, sababu alikuwa ubavuni na Mtume. Kwa hiyo anasifiwa sahaba amechukua elimu, kaitoa wapi? Msikitini. Sasa kwenda kusema kwamba eti msikiti na makanisa nyumba za ibada, kwani ni kosa? Hii sio taratibu yetu. Lakini akaichukulia sababu kwamba kama ikiwa Mtajenga mabweni na yametimia, basi tutawaruhusu kuja kusoma hapa, lakini ndani ya masaa 24 mwalimu hakikisha wanafunzi wote hawapo hapa. Kweli baada ya masaa 24 ikaja tena video nyingine inaonyesha amekwenda, amefurahi, hakukuta mwanafunzi hata mmoja, wote washafukuzwa, wamerudi makwao. Sasa katika kuwatuliza Waislamu akasema naye ametoa idadi ya mifuko ya simenti, sijui ilikuwa mingapi, kwamba mimi naunga mkono mjenge mabweni, mkimaliza tu basi tunawaruhusu. Sasa ndugu zangu, changamoto iliyopo kwa Waislamu nchi hii, mifumo ya elimu iliyowekwa katika nchi hii inapelekea baada ya miaka 20 30 Uislamu, la samahallah, Mwenyezi Mungu atuhifadhi, utakuwa umefutika kwa kiasi kikubwa. Kwa nini? Kwa sababu kizazi kinachokuja kitakuwa hakina dini. Nasema hivi kwa kazi gani? Nyie mnashuhudia, baadhi yenu kuna watoto wenu wanasoma shule za msingi za serikali. Nataka niwaulize, sijui hapa Muleba, shule za msingi kuna vipindi vya dini au hakuna? Jambo, naomba mnieleze tupate kufahamiana zaidi. Vipo au havipo? Kwa mujibu wa taratibu za wizara vyatakiwa viwepo, lakini je, walimu wanakwenda? Sijui mwalimu Ismail nani, walimu hawendi. Pengine wasiokuwa Waislamu wanapeleka walimu wao. Sasa niambie wewe mzazi, mwanao umempeleka skuli kuanzia saa 12 asubuhi. Siku hizi masomo ya msingi labda vile vitoto vidogo yanaisha saa 9, saa 10 mpaka saa 11 mpaka saa 12. Mashule mengine yako mbali. Asubuhi, tangu asubuhi alfajiri mpaka saa 12 hajasikia kala Allah kala Rasulullah. Siku ya kwanza, ya pili, wiki, mwezi, miezi, mwaka, miaka, muda ya miaka 7 hajasikia kala Allah kala Rasulullah. Unamtaraji ni Muislamu aina gani huyu? Baada ya miaka 20 hawa Waislamu hao watakuwa ni Waislamu wanaitwa wa majina, na bali kwa hali inavyokwenda hata majina yao watayabadilisha, na yamejitokeza hivi sasa. Mtu kama ni ana jina la Kiislamu zuri, analibadilisha lianze kuonekana kwamba kama vile la Kikristo Kristo hivi, iwe la kiume au la kike. Anaweza kaitwa Fatima, jina zuri la Kiislamu, atajita Feti, Abdallah Ebi. Kwa nini? Anaona ufahari kujinasibisha na majina ya makafiri, kwa sababu dunia imetawaliwa na makafiri. Vyombo vya habari vyote, pumzi tunaorusa nusa ni kufuru tupu. Kila ukifungua TV kwasa kwasa, sijui bongo flavor, sijui nini, unataraji na huyu mtoto hapati kala Allah kala Rasulullah, atakuwaje huku baadaye? Sasa maafa mengine makubwa yaliyokuja sasa, kumekuja sheria ya elimu hivi sasa. Zamani ilikuwa mtoto akimaliza msingi lazima mzazi ana hiari kumpeleka madrasa, na kweli madrasa zetu za Tanga, hata kwa Shekhe Ismaili, vijana wanaosoma dini wengi wamemaliza darasa la 7. Sasa baada ya miaka michache, kwa sababu sheria tayari hivi sasa mtoto akiingia darasa la kwanza ni lazima asome mpaka darasa la 12. Kwa hiyo hata wale waliokuwa wapeleka watoto wao wakiwa na umri wa miaka 7 au darasa la 7 itashindikana tena. Kwa hiyo mtoto mpaka amalize darasa la 12 ana umri wa baleghe. Sasa niambie, kwa hali ya mtoto aliyelelewa mazingira hayo, halafu uende ukamlazimishe ende shule, ende madrasa akiwa na umri huo wa kibarobaro, umri ambao umemjaa matamanio ya wanawake, anataka kuoa kama anataka halali.
Umri ambao unamfanya ajiulize kwamba yeye sasa anataka kuishi, ajitegemee. Na wewe mzazi naye umeshachoka kulea jiji mtoto lishakuwa barobaro. Kweli uende ukamchukue yule mtoto, ende ukamsomeshe madrasa, aanze alifu. Unajua taratibu za masomo ya dini. Kiwango cha primary ni miaka 6. Kiwango cha kati na kati miaka 3. Cha sekondari ya kidini miaka 3. Asoma miaka mingapi? 6, 3, 3. Miaka 12 ende akasome, ende akafike kiwango cha thanawi. Watakuwa wangapi wazazi ambao watawapelekea watoto wawe na umri huo katika madrasa? Kwa hiyo ni mbinu za kisayansi za kuua Uislamu. Hawa watu wamekaa wameona kuna haja gani ya kubugudhiana na Uislamu, tuwekee vitu hivi tu, utakufa automatic. Mola ametujalia tusema alhamdulillah thumma alhamdulillah. Wallahi tuliyaona siku nyingi haya majambo. Mola alitupa ilhamu kwamba haya mambo yatakuja kujitokeza. Kwa hiyo tutafute fursa, upenyo wa kuwasitiri hata hawa watoto wetu sisi kwanza. Ndio ikaja fikra ya kuanzisha shule za Kiislamu. Shule za Kiislamu ndio jawabu la tatizo hili. Kwa nini? Kwa sababu shule za Kiislamu sio zote, lakini mimi sijisifu katika shule zetu, lakini tumeweka mpango mkakati mzuri kabisa kwamba mtoto kuanzia chekechea mpaka darasa la 12 bali la 14, dini dunia, dini dunia. Na nyie mnashuhudia Sheikh Ismaili anazalisha vijana mpaka wanamaliza sekondari washakuwa makhatibu, maimamu. Ndio tunaowataka Waislamu sampuli hii, lakini nguvu tunaoifanya sisi ni ndogo kulinganisha na wimbi la ukafiri dhidi yetu sisi. Tunachoshukuru Mola, twasema twajipa moyo kwamba uchache sio tatizo na wingi si hoja, tukijikumbusha aya ya Mwenyezi Mungu, kam min fi'atin ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah, ni wangapi waliokuwa wachache wa mashinda walio wengi. Na huu mfano si kwa Waislamu. Mayahudi leo ukiangalia idadi yao hawafiki hata milioni 30 wanaotawala Israeli, na Waarabu kusanya majinchi yote wafika milioni 300 na ngapi sio. Lakini mnaona jamani, Mwarabu anafurukuta mbele ya Myahudi. Wamezidiwa na elimu hizi za mazingira tu basi. Lakini namna gani Waislamu wangebeba yote mawili hayo? Bila shaka kwa ahadi ya Mola iliyokuja Suratu Nur, tungekuwa sisi ndio watawala katika ulimwengu huu. Kwa hiyo kwa kuhitimisha, ndugu zangu, nusra iko hapo. Kama wewe mzazi unao uwezo wa kumsomesha mwanao katika shule za kidini na ukawa bado umebaki wamsomesha mtoto katika mashule mengine ya kinasara, mtoto anaenda kule na kukaa mabweni, afundishwa hata kula ale kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na wewe umeridhia, umekaa Muislamu, wallahi mtakuja kuulizwa, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, nyote ni wachungaji na kila mmoja atakuja kuulizwa juu ya wachungaji wake. Ndugu zangu, kutokana na hali niliyokuwa nayo simudu kuendelea na mazungumzo, nimechoka sana. Tulikuwa na semina ya siku mbili ambayo hatukuwa tukupumzika. Nimeona lazima nije leo kwa ajili ya kuonana na ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo nafikiri tutatosheka na hapa. Aqulu qawli hadha wa billahi tawfiq wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.